Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Ntnyaikoba. Somo letu la leo linasema ya kwamba nguvu ya Mungu katika neno lake. Nguvu ya Mungu katika neno lake. Mafundisho haya ni ya Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Ntnyaikoba, njia mpya. Hii njia mpya ni njia ambayo Mungu amempa mtume na nabii kiongozi Thobias Ntnyaikoba kwa ajili ya kuwafunulia watu yale ambayo Mungu aliyaagiza katika mitume na manabii katika vitabu vitakatifu au katika Torati au katika Injili, lakini watu bado wakabaki wako pale pale, hawakupata mabadiliko yeyote. Torati alikuja nayo Musa, na kabla ya Musa kulikuwepo na mtu au kulikuwepo na watu. Mungu amesema na watu toka katika bustani ya Eden, amesema na watu, akasema na watu hao mpaka akasema na Musa. Akatoka kusema na Musa, bado akamleta Yesu mwanawe mpendwa, bado akaja akasema, lakini watu bado hawakusikia, bado wamebaki vile vile. Mungu amemleta tena mtume na nabii kiongozi Thobias Ntnyaikoba kwa huduma ya ujue ufalme wa Mungu, utambue ufalme wa Mungu una nini, umebeba mamlaka gani, na unataka mwanadamu afanye nini. Hii huduma si huduma ya kidini, ni huduma ya kiroho ambayo inamnyoshea mtu yale ambayo Mungu aliyoyataka katika Torati, yale ambayo Mungu aliyataka katika Injili, kwa sababu hao wote amewatuma yeye, na wote ambao wameandikwa na ambao hawajaandikwa. Maana usije ukafikiri kwamba wale mitume unaosikia wameandikwa ndio hao hao tu ambao Mungu aliwatuma. Wapo ambao hawakuandikwa, na hata katika vitabu hivi ambavyo unavisoma ambavyo ni vitabu vitakatifu, bado kuna vitabu vingine bado havijavumbuliwa au havijakutwa kwa wale ambao walikuwa wamehifadhi hayo maandiko. Kuna waliohifadhi katika magome ya miti, kuna waliohifadhi katika ngozi, kuna waliohifadhi katika miamba, na kuna waliohifadhi katika ufahamu tu. Hakusema kwa mtu wala ujumbe huu hakuutoa kwa mtu, lakini huyo mtu baadaye akaja akapita. Nataka nikuambie ya kwamba usione yale ambayo yameandikwa peke yake ukafikiri ndiyo Mungu aliyokuwa ameyaruhusu tu yawepo duniani. Yapo ambayo hata hayakutajwa. Maana kwa nini nataka nikuambie, ukitaka kuyajua haya ni kwamba hata haya ambayo anayasema mtume na nabii kiongozi Thobias Ntnyaikoba, kama kungekuwa hakuna vyombo vya sasa ambavyo vinarekodi habari hizi, kama vile ambavyo unaweza kujifunza maandiko haya katika vyombo hivi vya kuandika habari, vikatunza habari katika ulimwengu, basi bado nayo yangepita, huenda labda yangepatikana katika sehemu aliyokaa peke yake, lakini kwingine isingefika. Lakini kwa sababu kuna mabadiliko ambayo yamekuwepo ya katika maarifa ya mwanadamu, sasa ndiyo unayasikia tena. Kwa nini? Baada ya Mungu kumtuma mtume na nabii kiongozi ayatangaze kwa sana, watu wayasikie kwa sana. Mafundisho haya yatakuwa yanasikika katika lugha zifuatazo. Itasikika kabisa, kwanza kabisa itasikika katika lugha ya Kiyunani ambayo utajua kwamba huyu mtume na nabii kiongozi ametumwa na Mungu, ametumwa na Mungu, kwa sababu bado kuna watu wanashangaa haya mafundisho. Haya ndiyo mafundisho ya njia mpya, Utatu Mtakatifu. Haya maandiko yapo na yapo na yapo yale ambayo hayajagunduliwa, lakini yeye anapewa moja kwa moja kupitia kusema kwake, kama unavyosikia anasema. Kuna mambo mengine atayasema ambayo yatakuwa ni mazito, ambayo hujawahi kusikia wala kutamka kitu wala kuona chochote wala katika falme zilizopita au katika historia yeyote hayajawahi kuandikwa, lakini utayasikia akiyasema. Kwa hiyo yasikie kwa makini, kwa sababu huyu anayeyasema ndiye aliyetumwa katika roho kwa ajili ya kuyasema haya. Kwa hiyo Haya maandiko au mafundisho ya mtume na nabii kiongozi yataanza kutoka katika lugha ya Kiyunani, ila kwa sasa yanatoka katika lugha ya Kiswahili. Lugha ambayo itakayofuata yatatoka katika lugha ya Kiyunani. Baada ya lugha ya Kiyunani yatakuja katika lugha ya Kigiriki. Yakitoka katika lugha ya Kigiriki yatakuja katika lugha ya Kireno. Yakitoka katika lugha ya Kireno yatakuja katika lugha ambayo ni ya Kiebrania, ambacho ukikisikia utafikiri ni Kiyunani, lakini kitakuwa kimechanganyikana na lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo utambue haya, kwa sababu haya ambayo unayasikia ni yale ambayo Mungu ameyapanga yapate kuwepo katika dunia hii, na mwanadamu apite namna gani aweze kujua ile inaitwa kweli na akajue kwamba Mungu anamtaka afanye nini, kwa sababu mwanadamu, Mungu ametuma mitume wake, lakini mwanadamu amebaki pale pale. Sasa yasikie haya ili upate kujua neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Ninapotamka neno la Mungu lina nguvu au nguvu ya Mungu katika neno lake, usikie hivyo. Ndio fundisho letu la kwamba neno la Mungu lina nguvu au nguvu katika neno au nguvu ya Mungu katika neno lake. Sasa Mungu unamjua, maana umejifunza katika Torati, unamjua Mungu. Huyu Mungu ambaye anatajwa hapa ni yule Mungu Baba, yule Mungu Baba, yule aliyesema hivi, namtuma nani au ni mtume nani? Yesu akasema nitume hapa. Huyu Mungu ni yule aliyesema na iwe nuru na ikawa nuru. Huyu ndiye Mungu anatamkwa hapa, aliyeumba vitu vyote vilivyo katika dunia hii, ndiye anayetamkwa hapa. Anayeishi juu mbinguni, ndiye Mungu anayetamkwa hapa, asiyefananishwa na kitu chochote hapa duniani, ndiyo Mungu anatafutwa hapa, au ndiye anatamkwa hapa, ndiye anataka ujue nini ambacho alikikusudia kwa mwanadamu. Sasa somo letu linasema nguvu ya Mungu katika neno lake. Mungu unamjua. Neno ni kitu gani? Neno ni ujumbe. Neno ni taarifa. Neno ni ujumbe. Neno ni taarifa ambayo inatoka katika kinywa, ambayo inatoka katika kinywa au taarifa ambayo inaandikwa kwenye karatasi. Ujumbe unatoka katika kinywa, taarifa inatoka katika karatasi au katika chombo au kitu chochote ambacho kitakuwa kimehifadhi taarifa hiyo au ujumbe huo. Sasa ujumbe wa Mungu au neno la Mungu lina maana gani? Neno ni nguvu au agizo linalokutaka wewe mtu uliyeumbwa na Mungu usikie yale ambayo Baba ayasemayo. Ni ujumbe au neno ambao unakutaka wewe usikie neno au maagizo inayokutaka wewe mtu, akiwa Baba anataka utende jambo. Sasa Baba anayemzungumza hapa ni Baba Mungu, yule aliyeumba mbingu na nchi, yule alisema na iwe nuru na ikawa, yule aliyesema ni mtume nani? Yesu akasema nitume mimi hapa. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ndiye anatajwa hapa. Mungu wa Eliya ndiye anatajwa hapa. Mungu wa Yohana Mbatizaji ndiye anatajwa hapa. Mungu wa Isaya ndiye anatajwa hapa. Mungu wa Musa ndiye anatajwa hapa. Uyasikie haya. Mungu wa Joshua ndiye anatajwa hapa. Mungu wa Kalebu ndiye anatajwa hapa. Usikie kama hao mitume unawajua, kama hao manabii unawajua, basi ndio Mungu wao huyo ambaye unatambua, ili upate kujua ndiye sasa anatajwa na mtume na nabii kiongozi, ili upate kuyajua kwamba huyo Mungu anayetajwa ndiye ambaye anasema kwamba ujumbe huo wa neno una nguvu gani? Neno la Mungu lina nguvu gani katika neno, au nguvu ya Mungu katika neno lake.
Uyasikie haya mafundisho upate kutambua maana ya haya unayasikia. Neno ni amri, si ombi. Neno ni amri, si ombi, inayokuelekeza kwamba kile ukisikiacho ukitii. Inakuelekeza au amri kwamba kile ukisikiacho ukitii. Sasa ukitii kitu gani? Kile kinachotamkwa, kile kinachotamkwa katika nini? Katika lugha hiyo unayoisikia, katika lugha hiyo unayoisikia. Kuna njia za mawasiliano ambazo ziko katika maneno ambazo mwanadamu huzitumia katika kuwasiliana. Kuna lugha za maneno zinazotumika katika mwanadamu katika dunia hii katika kuwasiliana na mtu, kati ya mtu na mtu. Na hii ni Mungu aliiruhusu baada ya mnara wa Babeli kuwa umebomolewa. Nadhani umeshasoma mnara wa Babeli, unaujua. Ukitaka kujua haya, kafuatilia katika maandiko, soma katika Torati, katika kitabu cha Danieli, ndipo utakapojua nini ambacho mtume na nabii kiongozi Thobias Nyaikoba anakisema. Utakuta mnara wa Babeli, utamkuta mwenye utawala ule anaitwa Nebukadneza, utajua hayo unayoambiwa. Sasa kitu ambacho natakiwa, neno la Mungu ni maagizo au amri, huwa si ombi. Neno la Mungu ni amri au maagizo, huwa si tofauti na hapo. Kwa hiyo lina nguvu namna gani? Linakutaka utende, linakutaka ufate. Sasa yote uyasikiayo yaliyo ya Mungu ni amri au agizo, ni amri au agizo. Je, ukifata kunatokea nini? Ukifata linatokea au linatokea kitu kinachoitwa tendo. Tendo ni nini? Tendo ni hitaji ambalo limetakwa katika neno. Tendo ni hitaji ambalo limetakwa katika neno au katika hicho ulichokisikia. Maana ulichokisikia huja kwa sauti. Maana kuna maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Sasa sifundishi mimi mambo ya imani, wala sifundishi mambo ya Torati au Injili. Mimi ninafundisha neno la Mungu, nguvu yake au nguvu ya Mungu katika neno lake. Ndicho ninachokifundisha, uyasikie. Maana kama unasema mimi nasoma Biblia, maana kama unasema mimi nasoma Korani, ni kwamba ujue yaliyoandikwa ndani ya vitabu hivyo ni maagizo au amri. Unisikie vizuri, hayo yaliyoandikwa kwenye vitabu hivyo, Korani au Biblia, ni maagizo au amri, sio hadithi, sio hadithi. Unaposoma kitabu chochote kitakatifu ambacho ni cha Mungu, lakini na neno hilo likao kweli ni la Mungu, yeye ndiye amefanya au ametuma mtu wake au nabii wake au mtume wake amemtuma, basi tambua hiyo ni amri, sio ombi, sio hadithi. Usisome kitabu chochote kitakatifu cha Mungu ukakisoma kama hadithi. Hapana, kisome kama amri au agizo. Nguvu ya neno la Mungu katika maagizo yale ambayo ameyapanga akampa mtume huyo akaleta kwako, huwa si ombi, ni agizo. Sasa sikiliza, ukifata kunatokea nini na usipofata kunatokea nini? Kwa sababu umeshasikia kwamba ni amri, yani nguvu ya neno la Mungu au nguvu ya Mungu katika neno lake. Sasa umeshajua kwamba ni amri na agizo. Sasa ukishalisoma au ukalisikia, si hadithi. Ukishalisoma au ukishalisikia, maana una Biblia unayo unasoma, una Korani unayo unasoma. Sasa ukishasoma kile ulichokisoma Si hadithi, ni amri au agizo. Sasa kile ulichokisikia au ulichokisoma katika sauti au katika lugha hii uliyosoma, sasa ni kwamba ni amri, na kama ni amri, sasa umeshasoma, umeshatambua kwamba hiki kinatakiwa kiwe ulivyosikia au ulivyokielewa. Unatakiwa utende kuanzia hapo uliposoma. Unatakiwa utende kuanzia hapo uliposikia ujumbe huo. Nisikie kwa makini. Huyu anayefundisha ni mtume na nabii kiongozi katika roho, haandai masomo haya, yanashuka moja kwa moja, na ndio maana ukimwona katika maelekezo yake anaposema hatafuti wala hasomi vitabu, kwamba anaenda library kutafuta maarifa haya ili akufundishe. Hapana, yanashuka. Ana mambo anayajua ambayo hata wewe au babu na mababu waliowahi kutokea kabla ya Nuhu hukuyasikia, lakini anayo, amepewa yote katika yote, maana yeye ni yule ambaye Baba alisema nitamleta mtume wangu au mtumishi wangu, atawapa habari ya neno ya njia mpya, kurekebisha yale ya makosa yaliyofanywa na watu kutopokea yale ambayo Mungu aliyaagiza kwa watu wake toka kizazi cha Adamu hadi sasa, toka kizazi cha Adamu hadi sasa. Mtayasikia kwa kifupi, kwa sababu sikumpa yote, maana nikimpa yote hamtaweza kuyajua yote, lakini nimempa ambayo ni mafupi, ambayo utayaelewa kwa ufupi, lakini utajua maana yake. Kwa hiyo kama unasoma Biblia au kama unasoma Korani, lile neno lililoandikwa kama ni la Mungu ni agizo au ni amri. Sasa kama unajua agizo maana yake, agizo ni nini? Utende. Amri maana yake nini? Utii. Agizo maana yake nini? Utende. Amri maana yake nini? Utii. Somo letu, nguvu ya Mungu katika neno lake. Sasa kama umesoma katika vitabu hivi ambavyo ni vitabu ambavyo ni kiongozi katika dini hiyo ambayo ni ya kwako, ni kiongozi katika dini hiyo ambayo ni ya kwako, kwa sababu katika mafundisho yangu yanasema hivi: imani ya Kikristo imetokana na Yesu. Imani ya Kikristo imetokana na uzao wa Isaka. Nikisema hivyo unanielewa. Imani ya Kikristo imetokana na uzao wa Isaka. Imani ya Kiislamu imetokana na uzao wa Ismaili. Ismaili mnamjua. Ismaili ni mtoto wa mjakazi wa Ibrahimu. Isaka ni mtoto wa mke wa Ibrahimu anaitwa Sara. Kabla ya hapo aliitwa Sarai. Huyu mama yake Ismaili alikuwa anaitwa Hajiri, mjakazi wa Sara. Sasa nadhani nilishawafundisha, mmeshajua Sara alikuwa nini na alizaa namna gani. Kwa hiyo mmeshajua kwamba asili ya Uislamu ulitokea wapi na asili ya Ukristo umetokea wapi. Kwa hiyo asili ya Wakristo umetokea kwa Isaka na asili ya Uislamu imetokea kwa Ismaili. Lakini baba wa imani wa Ismaili, baba wa imani wa Isaka, yani hawa baba hawa, huyu Ibrahimu ndiye amewabeba hawa, ndiye aliyewazaa. Huyu Ismaili ametoka kwa Ibrahimu na huyu Isaka ametoka kwa Ibrahimu, lakini huyu Ismaili ametoka kwa mjakazi na huyu ametoka kwa mkewe aliyekuwa anaitwa Sarai. Sasa nisikilize, sipo kwa ajili ya kukufundisha hayo na kufundisha kwenye neno la Mungu ili ujue asili ya imani yako ulionayo unayoita dini, kwa sababu huyu mtume na nabii kiongozi Thobias Nyaikoba hafundishi masuala ya dini, hayuko kwenye dini, ila yuko katika mafundisho ya kiroho, ili upate kujua ukweli katika imani yako, upate ukweli katika imani unayoiita dini, upate kujua Mungu anasema nini. Sasa katika neno lake Mungu ni kwamba Huwa ni amri au agizo. Sasa toka ulipolisikia ndipo linapoanza kutenda kazi kwako. Toka ulipolisikia ndipo linaanza kutenda kazi kwako. Kabla hujalisikia halijaanza kutenda kazi kwako, lakini ukishalisikia ndipo limeanza kutenda kazi kwako. Lisikie sasa ifuatavyo. Umesikia neno la Mungu likifundishwa sehemu, ukasikia kuna ujumbe fulani ukitamkwa pale, huenda ukasikia ujumbe ule umekugusa. Ujumbe ule ukisikia umekugusa, ina maana ni Mungu anasema na wewe kwamba kuanzia leo haya uliyoyasikia ni yako. Ukisikia unakugusa ule ujumbe ambao mtumishi wa Mungu au nabii wa Mungu au mtume wa Mungu akizungumza neno hilo, neno lile likakugusa, tambua kwamba toka ulipoguswa na neno hilo liko ndani yako, linatenda ndani yako, unatakiwa uanze kutii hicho ulichokisikia kuanzia muda huo, maana huwa ni amri au agizo, sio kwamba nimesikia tu nitasikia tena. Hapana, inahesabika kuanzia siku ulikosikia. Sasa kwa nini nakwambia inahesabika kuanzia siku uliyosikia? Litaanza kutengeneza kizazi ndani yako. Kama umelisikia, litatengeneza kizazi cha utii. Isikize kwa makini, lile neno ukalisikia, ukasikia limekugusa, lile neno litaanza kutengeneza kizazi cha utii kama ulisikia na ukayafata. Lakini hili neno kama ulisikia ukalipuuza, litaanza kutengeneza kizazi cha laana ndani yako. Usikie vizuri jinsi ilivyo, kwa sababu hamjaelewa, mnafikiri kwamba neno la Mungu ni la kuchezea tu. Sio la kuchezea. Kama limeandikwa kwenye Biblia, sio la kuchezea. Lakini kama ni la Mungu aliagiza yeye mwenyewe. Kama limeandika kwenye Kurani, sio la kuchezea, kama ameagiza Mungu yeye mwenyewe. Sasa usikie vizuri neno la Mungu, narudi hapo ili ujue ukweli hapo jinsi palivyo na nguvu, ni kwamba toka siku ile ulisikia neno la Mungu likitamkwa kwako, na neno lile ukasikia limekugusa, neno lile toka siku hiyo limeanza kutenda kazi kwako. Kama ulilitii, linaanza kutengeneza kizazi cha utii ndani yako, na kama ulilisikia ukadharau, limeanza kutengeneza kizazi cha laana ndani yako. Umesikia jinsi madhara yalivyo hapo? Sasa nisikize kwa makini. Ni mangapi uliyasikia ambayo ni neno la Mungu ambalo limeandikwa katika Korani, ambalo limeandikwa katika Biblia, ukalisikia likakugusa, halafu ukadharau? Tambua laana ndani yako ina kizazi, yani laana tayari imeshazaliwa ndani yako na inatengenezeka, yani inakuwa na inazaa mbegu na itakuwa mti mkubwa, na mti huu kuna siku utakauka, na mti huu siku ukikauka ndiyo siku ya kufa kwako. Huu mti utazaa matunda, utakuwa utazaa matunda, alafu kuna siku utakufa. Sasa siku mti huu umekufa, ndio siku unasikia mtu amekufa. Usikie kwa makini, elimu hii hakuna aliye nayo hapa duniani. Usikie kwa makini, hujawahi kusikia hiki, sasa ndio unakisikia kwa leo. Hata kama uko kwenye dini, basi dini tambua ujumbe unaosikia ndio wa Mungu yule aliyesema na iwe nuru na ikawa nuru. Sasa kama ulisikia neno hili la Mungu na neno hili ukalisikia kutoka kwenye kitabu cha Mungu, Biblia au Kurani, lakini neno hili ulisikia ni la Mungu, alafu likakugusa, ukasikia huyo aliyelisema au mtumishi wa Mungu huyo, ukasikia amelisema, alafu likakugusa. Siku hiyo liliyokugusa ndiyo amri kwamba ufate. Sasa kama ulitii, linaanza kutengeneza kizazi ndani yako cha utii, cha maelekezo. Na kama ulidharau, toka siku hiyo ilianza kutengeneza laana ndani yako, yani kizazi cha laana ndani yako. Hayo uyasikiayo ni kweli, na ukitaka kuthibitisha, anza kutafiti ni lini umeanza kupata matatizo katika imani. Anza kutafiti ni lini ulianza kupata matatizo katika imani, Ukikutana na vitu ambavyo hukuvijua au vimeambatana na wewe katika maisha yako vikikusumbua, angalia siku ambazo ulipata ujumbe ambao ulikupa nafuu ya neno, alafu baada ya kuacha nini kilikutokea? Baada ya kuacha au baada ya kudharau nini kilikutokea? Ukiyasikia haya ni ya njia mpya ya mtume na nabii kiongozi, sio ya dini, ila ni ya kiroho, ya ujue ufalme wa nani? Wa Mungu. Mungu ndiye amebeba ufalme wa Mungu, ndiye ana kiti katika ufalme wake, ndiye ana mamlaka katika ufalme wake. Neno lake ni agizo, amri. Amri kazi gani? Maana yake nini? Utii. Agizo maana yake nini? Utende. Ukilisikia neno la Mungu au umelisoma ukasikia limekugusa, ina maana kuanzia siku uliyosikia limekugusa, ndiyo maarifa uliyopewa, limeanza kutenda ndani yako toka uliposikia tu likakugusa, ukasikia huyu mtu, huyu mtumishi huyu ananisema mimi, huyu mtumishi huyu, huyu shehe ananisema mimi, au ujumbe huu ananiambia mimi, au mchungaji huyu ananisema mimi. Tambua toka wakati huo ndio mbegu imepandwa kwako, na mbegu hii huwa haifi, inaota, na ikishaota itazaa, na ikishazaa itatoa matunda, na matunda yale inaweza ikatoa matunda yaliyo machungu au matunda yaliyo matamu. Na huu mti ambao unazaa matunda yaliyo matamu, kuna siku utamu wake utaisha, na huu mti uliozaa matunda yaliyo machungu, kuna siku utakauka. Sasa usikie, ya machungu utakauka, ya matamu utamu utaisha. Utamu huu utaisha, utaenda wapi? Na huu wa machungu utakauka, utaenda wapi? Wewe ndiye usikie haya, wewe mtu ndiye usikie haya, kwa sababu wewe ndiye unayepewa ujumbe huu, si watu. Wewe unayesikia, uliyesikia ujumbe huu, uusikie na uufate. Mafundisho haya ni ya Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Ntnyaikoba. Ni mafundisho ya kiroho ambayo huyafundisha si kwamba anaandaa ili akufundishe, yanashuka moja kwa moja. Ukifuatilia masomo haya sio ya dini, ila yanakufungua wewe upate kujua kweli wapi ilipo. Hilo ndilo mwisho wa somo letu la leo la nguvu ya neno la Mungu, jinsi linavyotenda kazi. Namba ya simu ya Mtume na Nabii Kiongozi Thobias Ntnyaikoba ni 0715 41 24 24. Masomo haya baada ya lugha ya Kiswahili yataanza kufundishwa katika lugha ya Kiyunani, na katika lugha ya Kiyunani hiyo atakuwa anafundisha Mtume na Nabii Kiongozi yeye mwenyewe katika lugha ya Kiyunani. Sio kwamba atakuwa anatafsiriwa kama unavyosikia wengine wakitafsiriwa. Hapana, atafundisha yeye mwenyewe katika lugha ya Kiyunani ili mpate kujua kwamba Mungu yupo na anatenda kazi yake hadi sasa. Barikiwa sana kwa jina la Yesu.